Hao watu wako na mambo ya ajabu. Unapata hoteli mingi wanatumianga maji ya ile maji imeosha maiti. Sijui kama mumewahi mko na idea kama hiyo. Watu hutumia ile maji imeosha maiti kupikia vyakula. Sasa hiyo chakula ukikula, mutura mingi zinakuanga ni nyama za watu wale wamepata accident. Unapata kuna mtu alipotea, wanakatakatwanga wana ndogo ndogo, wanakuwa supplied.
Hello, beautiful viewers. How are you doing? My name is Zadok Thomas, and I want to welcome you back to yet another episode right now, right here on Pashwa TV. Now, leo tuko maeneo ya Jeevanjee Gardens na nimempata Master jina
Master Angel.
Oh, Master Angel. Ya, nimempata Master Angel. Kuna story ambayo tulikuwa tumefanya hapo awali. Master Angel alituambia kwamba alilelewa kwenye uchawi, anti yake alimuintroduce kwenye uchawi na tukafanya ile story na ikafanya vizuri sana. Thanks for the support, mlifikisha ile story over 100,000 views. Yeah, so tuko hapa leo kufanya tu follow up life yake sasa iko namna gani after ile story. Karibu sana Master Angel kwenye episode ya leo.
Asante sana.
Yes. So labda kwa mtu ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza, majina yako kamili ni nani?
Yeah. Majina yangu kamili naitwa Raphael Mose Nyahemo, lakini kwa ile majina najulikana sana nayo ni Master Angel Mchungaji. Yeah, hayo ndo.
Oh, Master Angel mchungaji.
Yeah, siku hizi mimi ni mchungaji.
Hiyo title sasa from uchawi to uchungaji.
Uchawi tu uchungaji. Yeah, hapo ndo Mungu amenipeleka na pia nashukuru sana sababu haikuwa ni yani niseme si mapenzi yangu kufika hapo, ni neema ya Mungu. Yeah.
Sasa Master Angel, huu uchungaji ulianza lini?
Uchungaji nimeanza juzi juzi, si kitambo after nimeokoka sasa nimemjua Mungu, nikaona Mungu amenitoa wapi, yale yote amefanya kwangu, nikasema niko na kila sababu ya kurudisha mkono na lazima nifanye kazi yake, sababu yeye ndo alinitoa kwa uchawi nikaponea kifo. Mimi ningekuwa saizi nimechomwa kitambo. So ile neema yake ndo imenirudisha kwa uchungaji. Yeah.
Na nimeona kwa interview zako mingi sana hivi juzi, nimeona watu wameweza kupiga interviews mingi sana. Nimeona hadi umekuwa pale radio, ilikuwa Radio Maisha.
Maisha, KTN, yeah, na Radio Jambo.
Na kwenye zile interviews umesema kwamba kuna venye unaweza saidia watu na advices. Sasa advice kama zipi ambazo unaweza saidia watu nazo?
Niseme si advice peke yake, bado naweza nikasaidia mtu yeyote mwenye anaona like maisha yake hayaendi poa, maisha yake inakumbwa na uchawi, kuna spirits za kishetani zinasumbua maisha yake, kama ni ndoa, biashara, kufutwa kazi, yani vitu zote tu naona like hii ni mambo ya spiritual, yani vitu za uchawi, bado naweza toa sababu najua jinsi ya kuroga na kutoa uchawi. Lakini kwa sasa mimi si mrogi tena. Mimi nasaidia, nafanya kazi ya Mungu. Nikikusaidia shida ya ndoa ikuondokee, maisha yako yaende vizuri, ni Mungu anapewa sifa, sio mchawi, unaona? So kwa sasa nafanya kazi ya Mungu. Yeah.
Na nimeona watu wengi wamejitokeza wanasema kwamba wao ni nabii, wao wanasaidia kugangua. Wewe si kama wale watu ambao watu wengi sana huwaita kama conmen?
Mimi niseme ya kwamba ukiniona vile niko hivi, sijavaa zile manguo wakora wanavaa, wenye wanajiita manabii. Mimi nimekuja kama mimi, sababu Mungu alinikomboa kama mimi. Sijakuja nimejificha ndani ya nguo fulani ya kusupaisha watu like mimi ni nabii na mimi sio nabii. Hapana, mimi niko very genuine, nasaidia watu kiroho safi tu na si malipo, si malipo, hapana. Na kusaidia bure tu free na maisha yako yaende vizuri. Uki feel like unaweza nibaia kaunga after nimekusaidia, basi nitakuwa na kila sababu pia ya kusema ni asante. Yeah.
Master KG, kuna nimezoea sana kuita Master KG, ni Master Angel.
Master Angel.
Master Angel, kuna hili swala ambalo tuseme tu ni burning question kwamba unapata biashara, unapata kuna maduka mawili hapa. Duka moja watu wamejaa sana na zile bidhaa ambazo ziko kwenye lile duka ambalo watu hujaa sana pia ziko kwa ile duka lingine, lakini hawakuji kwenye ile duka lingine. So shida huwa nini?
Shida hapa sisemi ni shida, ni mtu amejipanga kiyeye. Unajua kwa biashara yeyote ile watu wako na njia nyingi ya kunasa akili za watu. Tuanze kama maduka, kuna duka zingine unapata kuna paka hapo ndani, muuzaji kuna pusi ako nayo inashindanga kwa duka, unashindwa inafanya nini kwa duka na hakuna panya hapo. So hiyo unapatanga ni mapepo Hako ni kapusi kako design, yani kako na spirit za kishetani ndani, na hako ndo kanaita watu sana. So unapata hii duka iko na pusi inauza vitu expe, na kuna duka iko next inauza bidhaa pesa kidogo, lakini watu hawaendi kwa ile pesa kidogo, wanakimbia kwa hii iko na pesa nyingi sababu iko na paka. So hawa ni wachawi number one. Ukiona mtu ako na paka kwa duka, chichazie ni mchawi na ako na mashetani. Ukuje watu wa mahoteli sasa, hapa ndo mambo iko. Unapata kuna hoteli unashindanga ukiwa kama ni town Nairobi, kuna ka hoteli unashindanga ukienda sana. Ukifika tu town hivi, yani unasikia tu miguu inakufuruta uende pale ukakunywe msosi, ukunywe chai, ukule kanyama. Hao watu wako na mambo ya ajabu. Unapata hoteli mingi wanatumianga maji ya ile maji imeosha maiti. Sijui kama mumewahi mko na idea kama hiyo. Watu hutumia ile maji imeosha maiti kupikia vyakula. Sasa hiyo chakula ukikula utaishi kuenda hapo siku zote, hautatoka kwa hiyo hoteli, unakula tu hapo. Hiyo ndio biashara inaendelea hapa nje. Unapata watu wanapika chapati. Kuna watu unaonanga wanapika tu chapati kwa barabara na wanauzauza sana. Unapata hizo chapati ziko na vituko. Unapatanga hao watu wanajikuna kuna kwa matako huku wakati mtu haoni, ile wakati wanakanda unga. So alafu hiyo mkono ndo anapitisha tena na anaendelea kukoroga kwa unga ndani. Yaani kitu anafanya vitu ya ujinga ya uchawi, ndio mwenye atanunua hiyo chapati bado atashinda akikuja hapa akinunua chapati akule. Unaona?
Hiyo nayo nishaiona ya chapati na mandazi. Unapata mtu anajikuna kuna alafu anakandia unga.
Wanakuna kabisa matako na wanakanda unga. Ukuje watu wana biashara kama wa samaki, pia wao wako na vituko ajabu sana. Unapata pale kwa soko, unapata kuna mtu anauza samaki yake sana, lakini wengine hawauzi hata kidogo. Kwa nini? Huyu mwenye anauza kidogo, hizi samaki huwa wanazikojolea before siletu hapo kwa soko. Wacha nikuambie, ni mambo yenye iko bwana. Hii ni mambo yote nimeona na macho yangu, na si ati ni story ya uongo. Hizi samaki akizitoa kwa soko anapelekanga kwa nyumba yake pale anakojoleanga, lakini hawezi akakwambia. Akishakojoa ameroga. So unapata ule mwenye akojolei samaki yake, yeye hauzi. Mtu anashinda na samaki yake hadi inaharibika, anaenda kutupa. Lakini huyu amekojolea, unapata watu ndo wanapenda hizo zenye zimekojolewa sana, mnang'ang'ania na anawauzia pesa ya juu. Mnakula makojo ya watu, vichwa zinaharibika. Sasa mnashindanga mkienda pale kununua chapati. Ukuje kwa watu wanauza makahawa wa Burundi sana sana,
Au kutembeza chai kwa street sawa.
ya hawa wanatembeza makahawa na mamitungi kila mahali. Jiulize kwa nini Mkenya akienda pale wewe mwenyewe passion nikwambie saizi upepe hiyo mtungi utembeze kahawa, hautapiga watu hata 10 kama hujakamatwa na kanjo ama askari. Lakini watu wa Burundi wanatembeza makahawa kila mahali mpaka kwa police station na wakamatwangi. Kwa nini? Kuna siku nimeenda pale kununua kahawa, niliji pretend nataka kuinunua tukiwa na marafiki za kwangu. Nikasema hii kahawa nitainunua yote. Nikamuuliza ni ya pesa ngapi? Akaniambia ilikuwa ni ya 200 kama vikombe mbao ziko ndani. Nikamwambia hii kahawa tunainunua yote, tuikunywe na hii mtungi. Nilijaribu kuonesha marafiki zangu kuna kitu kinaendelea kenye watu hawajui. So hii kahawa after hiyo mtungi kuimwaga chini, tulimwambia sisi tushakulipa, wacha tuiondoe kwa mtungi yako, ende na mtungi yako. Hapo ndo niliona suruali iko ndani ya mwanamke.
We ndani ya mtungi ya kahawa.
Suruali imejaa ndani ya mtungi ya kahawa na ni chafu sana, sijui wanazitonga wapi. So unapata hizo masuruali ndo zinauza kahawa na watu wanapenda, wanakunywa, wanakunywa hizo uchafu, vichwa zinaharibika. Unashinda tu ukipita tu hivi ukiwa na 20 yako kwa mfuko ni kahawa, ukiona tu hivi unaitaka. Hata kama una pesa unaweza fuliza ndo ukunywe kahawa ya suruali. So unapata vitu chafu ndo Wakenya wanapewa na wanafurahia kuzinunua. Hiyo ni mambo ya uchawi bado inaendelea. Na nielewa mpaka hapo? Yes.
So what's the secret behind suruali chafu na kahawa? Iko na some kind of powers ama namna gani?
Hii suruali ni uchawi. Hata bibi yako saizi hiyo suruali aichukue aipitishe kwa chai na ukunywe wewe bwana, kichwa itaruka na siku zote utakuwa chini ya huyo mwanamke. Yani ni kama amekuroga. So ni uchawi fulani mbaya sana inaendelea. So hiyo suruali huwa inaombewa kwanza, wanaiombea. So
Maombi ya Kikristo ama maneno fulani ya kiganga?
wanailaani mambo ya kiganga tu, ndio mwenye atakunywa atashinda kukunywa hizo kahawa miaka yote. Yani hautawacha kukunywa.
Unaona? So ni uchawi fulani mbaya sana, very dangerous. Na wale watu wamekunywa hizo kahawa sana, kuna wale hawatamalizia vizuri. Napata watu baadaye baadaye unapata mtu ako na shida ya kiakili ama macho, sababu ile suruali unajua akishauza kama ni leo atairudisha mahali alitoa tena, huyo mwanamke atampea masuruali zingine. So ni kitu inaendelea, ile aenda aoshe vizuri, akamue, avae, aichafue na makojo yake, baadaye atarudishia. So unapata ni kitu inaendelea. Huyo mwanamke yeye ni kusupply masuruali tu zenye amekojolea, ameweka uchafu, zinawekwa kwa makahawa, sasa watu wanakunywa. Unaona? So hiyo ndio biashara inaendelea. Yeah.
Imenikumbusha, what about watu wa mvinyo, wale watu unapata tu mtu ako na kazi yake, labda ni askari polisi ama yeye labda daktari ama ni mwalimu, lakini anaingia kwenye chang'aa, anakuwa addict kabisa wa chang'aa. Sasa mshahara akipata anapelekea mama pima ndio akuwe akikunywa. Nini inafanyika? Ni same same thing.
Bado uchawi iko hapo kwa chang'aa sana sana ni busa. Unajua chang'aa ni steam. So huwezi weka suruali direct ndani, labda utafinya ile suruali kwa maji moto uongeze kwa ile chang'aa. Unasikianga kuna chang'aa imeongezwa maji, hiyo sasa ndo wanaongezanga maji chafu. So ukienda kwa busa, busa ndo mambo iko na watu wengi zaidi, busa ndo imewaharibu kusema ukweli, sio chang'aa sana. Hii chang'aa ndo inawekwanga, kuna hii dawa inaitwanga ni formalin, hii ya maiti, hiyo inawekwanga ndani. Ukuje masuruali, ukuje panya, panya zinakwanga kwa busa ndani. Ni vile tu hiyo mtungi, unajua ukiona like mahali machifu ama maskari wamepasua pasua hizo mamitungi za mabusa, unapatanga uchafu mwingi sana imetolewa ndani. Masuruali sana sana zinakuanga ndani. Hii suruali ni uchawi, na mtu yote mwenye atakunywa busa kwa poma fulani utamwona anashindia hapo kila wakati, anaenda akikunywa busa pande hiyo. Sababu ya nini? Ile suruali imemwingia, ile maformalin imemwingia, ile vitu zingine nimekwambia zimemwingia. So unapata vichwa zinaruka, watu wengine unapata wamepoteza macho. Kwa nini? Sababu ya hizo vitu chafu zenye wanapitisha kwa tumbo zao. So busa ni mbaya sana kwa wale wenye hawajui, na wale wanakunywa hawataamini haya maneno, sababu ile masuruali ishawaingia kwa akili, imewaharibu. So watu ukimwambia hawezi amini. Unaona sasa, hivyo ndo inaendanga sasa.
Mbona isikuwe boxer ya mwanaume? Mbona ikuwe tu suruali ya wanawake?
Lazima ikuwe ya mwanamke. Mwanamke ndo iko very very powerful na dangerous. Wanaume wengi wanakuanga genuine. Unaona hata uchawi mwingi iko na wanawake. Vitu vibaya tu ziko kwa wanawake juu hata ukiangalia kutoka mwanzo wa Biblia mwanamke ndo ni kama alilaaniwa after alikula lile tunda. Unaona? So mwanamke ako na laana zaidi ya mwanamume. So vitu zote za mwanamke zinakuanga zimelaaniwa kwa njia moja ama nyingine, zinakuanga more dangerous na ni risk sana. Yeah.
Na sasa watu ambao tufanye namna gani? Sisi ndio ni consumers. Kama mimi ni mtu ambaye napenda kahawa, mimi ni mtu ambaye napenda mturaa. Tufanye namna gani kama tushaitumia vitu kama hizi?
Umemention hapo mutura, mutura mingi ni mbaya sana. Ndo nikuulize swali kwa mwenye ananisikiliza ama mwenye anani watch. Mbona mutura haichomwangi mchana? Mbona ni usiku? Mbona kama ni kitu kizuri yenyewe, mbona kisiletwe mchana kichomwe hapa kila mtu akiona? Mbona kiletwe usiku? Mutura mingi zinakuanga ni nyama za watu wale wamepata accident, unapata kuna mtu alipotea, wanakatakatwanga wana ndogo ndogo, wanakuwa supplied. Ndo wanaletwanga wanapikwa kwa mutura. Siku moja jaribu twende ununue kwa mutura. Usinunue ile imesia. Unaona ile imesia kwa bado ndio mbaya zaidi sababu imeficha siri. Nunua ile ichasiaga siagwa, ipeleke mpaka kwako ichambue vizuri. Usikule, ichambue tuone ni nini kiko ndani. Utapata kuna meno hapa hata ya mtu. Unaona? Hiyo mutura mimi mwenyewe nimewahi nunua nikafanya experiment. Nikaue ni nini kiko ndani. Nilipata uchafu sana, hata kuna manywele ndani, manywele za watu. Nikashindwa kama ni ng'ombe, mbona ikuwe na nywele ya mtu? Mutura mingi inakuanga ni madogi. Kunaona zile ndama zimezaliwa, kama kuna ng'ombe ilichinjwa ikapatikana bado ilikuwa na mbegu ama nyingine ikakufa. Zile ndama ndo zinakuanga zinawekwanga kwa mitura sana sana, na pia makende inakuanga hapo ndani.
Makende zote za maumbwa nini ndo zinakwanga kwa mitura. Na watu wakisha kula hiyo mutura, mtashindia kwenda pale, hamtatoka kwa huyo mwenye ulikula kwa kwake. Vitu chafu kabisa ndo ziko kwa mutura. Na kama ni mzuri, walete wachome mchana, mahali kila mtu anaona, kama maandazi, mtu anauza mboga yake mchana, walete pia juu ni biashara, wauze mchana basi tukule. Ni vitu vibaya kabisa ziko hapo ndani. Yeah.
So tufanye namna gani? What's the solution? What do we do now that tushaitumia vitu kama hizo zitatu affect ama tufanye namna gani?
Ukitaka kama ni kahawa, pika kahawa kwako ukunywe. Juu kuliko ile unaenda kununua ya shilingi 10 na inachafua maisha yako ama akili yako. Pika kwako kahawa hata kama ni vikombe 10, kunywa utosheke. Kama uko na kiu ya nyama, wacha kukimbilia nyama ya 10 bob yenye imewekwa kwa mitura takataka. Tafuta 100 yako, nenda kwa butchery, nunua kanyama ukule, ufurahishe mwili, yani mwili wako ukule kitu ya maana, kitu mzuri. Wacha kukula vitu chafu zenye zimetoka zingine hata kwa mochari. Yeah. So hiyo ndio advice yangu, watu wasipende mutura sana. Kama ni nyama, nunua nyama yako, nenda ukachome kwako vizuri, ukule usikie mwili yako ienjoy pia. Yeah, kuliko kuweka takataka kwa mwili wako. Yes.
Hebu kidogo turudi kwa hii story ya huyu mwenzetu huyu Brian Chira. Unajua ni jamaa ambaye alitrend sana, hata sasa hivi bado ana trend. Kuna mahali kwenye video, kwenye interview niliona kwamba uli reveal mambo fulani ya kushangaza sana kuhusu huyu Brian mwenda zake. So labda kwa ufupi tuambie nini kilifanyika, kwa sababu kuna mahali nilikuona ukisema kwamba huyu jamaa hayuko kaburini. Ulisema hayuko pale. Kwa nini?
Brian Chira hayuko kwa kaburi. Brian alikulwa kitambo, kitambo sana. Unaona ile wiki tu ya kwanza yenye alizikwa ndo walimchukua. Brian Chira alikuwa ameuawa na marafiki zake tu. Kuna marafiki walikuwa mashoga. So wamekuwa wakimtongoza kwa muda waweze kumfanyia ile tabia mbaya kutoka nyuma. Lakini Brian Chira hakuweza kukubali maneno yao. So ikawa like wakasikia vibaya. Ni kama kuna mtu alienda akareveal siri kwake akamwambia kuna watu wanataka kunifanyia tabia mbaya. So waliposikia mambo yao yamejulikana, ndo waliamua kumuua. So walipomuua, unajua Brian Chira hakupata accident. Kwa information yenye watu wengi wanapata, Brian Chira si accident ilimuua. Ule Mkamba na ule Mkisii ndo walikuwa wanamtongoza, walimrape. So wani kufanyia revenge asikie vibaya, sababu pia alitopoa siri yao. So wakamtoa pale kwa club pale Gacharagi, ukienda Ndenderu, pale ndo walimchukua. Wakaenda wakamrape. Walipomzidi, unajua mwanaume kama utaifanya tabia ukirepiwa na wanaume wawili utakufa. Hata mmoja anaweza kuua bado. So walipoona amekufa ndo wakapanga venye wataigeuza ikuwe like ionekane ni accident. So hapo ndipo walimbeba wakaenda wakamtupa pale Ruaka. Walitime tu gari ikikuja wakamrusha. Ikapita naye sasa ionekane ni accident. Unaona? So walipozikwa walimchukua maiti yake walitoa. Unajua ile siku Brian Chira anazikwa nilikuwa pale mimi. Juu ni rafiki yangu sana, nilitembea pale. So niliona spiritually madawa sikitupwa pale kwa kaburi, nikajua huyu ameenda. Unaona? Lakini
Uliweza kuona madawa ikirusha pale kwenye kaburi?
niliona kuna vitu mimi naona bado. Yeah, juu nilishakuwa mchawi na nikaponea, so kuna vitu lazima nione. Lakini mtu wa kawaida hawezi akaziona. So wale majamaa walitumia kifumba macho wakitupa zile madawa. Brian Chira walimchukua wakakula. Kuna sehemu za mwili wake wamekula kabisa, ndo nyota yao pia ipande. So ukiona after ni juzi tu wiki moja after Chira amezikwa, kuna vijana wamekuwa trending sana. Sana sana, wengine unaona sitasema kwa majina, kuna vijana wamenunua magari ya pesa mingi sana after Chira amekufa. Kwa nini? Washamtoa hata sacrifice bado, unaona? So walimuua wakakula nyota yake ndo wakapanda. Ndo maana wako juu. Lakini Mungu bado anapigania Brian Chira sana, anamfightia. Wale vijana hawataenda mahali. Ndo unaonanga day by day unapata kuna majamaa wanapigwa kiboko pale TikTok. Akijaribu kupanda followers anapigwa kiboko, inabaniwa. Wana Mungu tu anafanya mambo yake tu vizuri pole pole mpaka siku yenye wataanikwa kwa macho ya Wakenya tu hivi kila mtu aone sasa. Yeah. So hiyo ndio story ya Brian Chira kwa wale hawajui. Brian Chira was raped. Yeah.
Na ile mambo ya ati kaburi lime sink inaonyesha hiyo ni dalili kwamba hakuna mwili pale ama nini?
Brian nishakwambia walimchukua Wakamkula.
Ndio maana mwili hiyo maana kaburi likasink down.
Ya mwili ikishachukuliwa pale chini, kaburi huwa ina sink, sababu si uliona imeshuka tu ile nafasi ya coffin peke yake. Ya na mtu asiwadanganya ati ni mvua ilinyesha ndo mchanga ikasink. Hata hapa mahali tumesimama kwa saa hizi, si mvua inanyesha, mbona hii ijakuwa shimo? So watu wasidanganywe, maiti yake ilichukuliwa pale wakakula kitambo, ndio maana wako famous kabisa na ni wengi. Najua TikTok iko na family kubwa sana, so usifikirie venye aliuawa na wale vijana wawili ilikuwa tu ni wawili tu. Nyama yake ilisambazwa kwa watu wengi, ma TikTokers. Saizi unaona wana trend sana, majina yao iko juu, washakula nyota yake. Mwili wake ulishatafunwa kitambo ukaisha, juu ni wachawi bado. Mtu mwenye anaua mwenzake huyu ni mchawi, si ni kweli? Ya, huyu ni mchawi, ashakula nyama yake.
Na sasa wakishatoa mwili wanaacha jeneza ndani ama inakuwaje?
Jeneza si wanarudisha kwa hao watu wanauzanga masanduku. So wanazirudisha pale, watu wengine wanawekwa ndani. Sanduki ya pesa, ulisikia kofini yake ni ya sijui ni 40,000. So watu hawezi kubali 40,000 tu ipotelee kwa mchanga. Kwa nini? Ilirudishwa pale. Unaona ukienda na hii route ya Babadogo, kuna mahali zinauzwanga hapo za maseleb seleb.
Second hand jeneza zinauzwa pale.
Inarudishwa pale, inapitishwa karangi hivi, tena mtu mwingine anawekwa ndani. Ni biashara yenye lazima iendelee. Yeah.
Na nishaisikia story kwamba ati ndizi huivishiwa kwenye majeneza. Ni hayo hayo majeneza yenye ama mtu anaenda kwa seremala anachukua jeneza mpya anaivishia ndizi.
Lazima mtu atolewe kwa hiyo jeneza ndo mandizi ikaifishwe ndani. Yeah, na hiyo inafanyika sana kwa soko nyingi. Ukipita mahali uone kuna ndizi iko yellow kabisa, iko vizuri, imeiva hadi ikapasuka side moja. Hiyo imetoka kwa jeneza bwana. Mtu asikudanganya ati imeifishwa tu hivi hivi. Na jeneza inaifishanga ndizi na siku 2. Ukitoa kwa shamba ilale ndani leo, kesho iko ready, unapeleka kwa soko. Na watu wananunua kabisa. Haitasimama. Ikiingia tu kwa soko hivi kila mtu anapigania. Yaani vitu fulani magic, uchawi fulani ya hali ya juu. So unapata watu wanapenda vituko sana, vitu za magic za uchawi. Bila kujua tu unapata umenunua mandizi mingi, leta hii nipelekee mzee, nipelekee watoto. Unapata unaendelea kuharibu watu wenyu tu, kuwaroga zaidi. Ndio maana uchawi haitawahi isha, inaendelea siku zote. Sababu zile vitu zinafanyika kila siku ni bado ni za uchawi. Vitu mnakula ni za uchawi. Kila kitu. Yes.
So maybe Master Angel, labda una kitu ambacho ungependa ufahamishe Wakenya tunapomaliza interview. Labda kuna kitu unahisi kwamba sijakuuliza.
Mambo ni mengi. Na vile niliokoka, ningependa sana kusaidia Wakenya, Watanzania, wa Uganda na mtu yote mwenye atafanikiwa kuona hii video yangu. Unaona? Kama wewe ndoa yako iko na shida, usikubali kuendelea kuteseka kwa hiyo ndoa ama kuumia. Siri ni moja. Siri ni uchawi imesukumwa kwa ndoa yako, muishi kusumbuana na bwana yako, mkose amani, watu wengine wafurahie. Kuna wanawake wanaanikanga masuruali nje, na hao ndo wako na shida kwa ndoa sana. Unapata
Wenye wanaanika nje masuruali ni vibaya.
suruali ifai kuanikwa nje. Kwa nini uanike nje suruali? Kwani ni mahindi unaanika nje? Suruali weka kwa nyumba. Juu lazima itakauka.
Yes.
Kuna wanawake wamepoteza masuruali mingi sana, na wakati hizo masuruali zilipotea ndo maisha ilianza kuharibika. Na hiyo ni ukweli. Hizo suruali tulikuwa tunazichukua wakati nilikuwa kwa hiyo group. Tulikuwa tunapepa, tunaenda tunasiroga, tunarudisha, mnavaa. Hata zingine tunaweza kosa kurudisha. Mwanamke yote mwenye suruali yake imewahi potea anitafute, nimtengenezee mambo. Hiyo suruali ilipelekwa mahali ikafanya uchawi. Naona mtu yeyote mwenye hii tu nasaidia watu bure. Yeah, sitaki kuja kusema
Imefika 30 minutes. 29. 23. Oh, ikifika 29 si unajua itazimanga uta restart.
yo, so mtu yeyote mwenye anaona ndoa yake inasumbua anitafute. Mimi niko na njia ya kumsaidia. Mtu yote mwenye anaona mahali anafanya kazi wanasumbuana na wafanyakazi na bosi wake asiendelee kuumia, bado anaweza nitafuta. Mtu yeyote mwenye anaona anafanya kazi na pesa yake imsaidii, unashika pesa leo, kesho una pesa, hiyo pesa imefungwa. Na usikubali pesa yako ishinde ikipotea kila wakati bila kukusaidia. Mungu alisema ufanya Kazi na ikusaidie ukule jasho yako. So usikubali ukifanya kazi watu wengine wanachukua pesa zako bila wewe kujua. Unitafute, nitakuachia namba na tutasaidiana. Unaona? Na mtu yote mwenye anaona watoto wake pia wamefanyiwa mambo, mtoto alikuwa mzuri kwa masomo, ikafika point ameanza kurudi chini, hiyo ni uchawi inaendelea. Pia unitafute, usikubali kuendelea kuteseka kwa maisha yako. Hiyo sio maisha yenye Mungu alikuumba upitie. Unaona? Bado niko na njia ya kukusaidia, sababu hizo vitu zote mimi nazijua, nimeziona venye zinafanya kazi. Watu wanachukua manywele ya mtu wanaenda wanaharibu watoto, watu wanachukua vitabu za wanafunzi wanaenda wanaziharibu. Unaona? So hayo mambo yote yenye unaona like ni ya kiuchawi, mazinga umbo hivi, sikubali tena kupitia. Nitafute, nitakuachia namba na tutasaidiana, na Mungu ndo atapewa sifa, sio mimi. Mimi usije kunishukuru baadaye ati oh, master nilikusaidia. Hapana. Ambia Mungu ni asante, sababu ni yeye aliniokoa nikuje nikuokoe pia. So sifa itarudi kwa Mungu. Yes.
So kuokoa unaokoa namna gani? Unatumia njia ya kibibilia ama wewe ni mganga?
Mimi si mganga. Mganga ni mchawi. So nikisema mimi ni mganga ni sawa nisema mimi ni mchawi bado. Mimi saizi ni mtoto wa Mungu. Juu ukiniangalia vile niko hivi, naendelea kubadilika zaidi. Ukiniona mwanzo nikitoka kwa hiyo uchawi nilikuwa sura mbaya zaidi. So saizi unaona ni Mungu anaenda akinipaka mafuta, mimi naenda nikiwa sawa. Mimi natumia njia ya Mungu kukusaidia. Lazima nikuombee kwa Biblia, lazima nikuoshe na mafuta olive oil, na kuna mambo mengine nitakutengeneza vizuri, hata kama uko mbali uko wapi, nitakupea direction vile utafanya na utasaidika, na sifa utapatia Mungu, sio mimi. Yes.
Yeah, so kwa hiyo hebu patia mtazamaji labda namba ya simu ndio iwe rahisi kukufikia.
Ya kwa mtu yote mwenye anaona anataka msaada wangu, namba yangu ni 0791 87 14 96, 0791 87 14 96. Na pia mtu yeyote mwenye anaona like ako na roho ya kusupport hii huduma yangu, pia anaweza nitumia kitu kidogo tu, kaunga, ka credit, angalau pia mimi nikuwe na ile moyo wa kuendelea kusaidia wengi zaidi, sababu sifanyi biashara. Kusaidia sio biashara nafanya, ni huduma ya Mungu mimi nafanya. Wale mwenye like ako na roho ya kunisupport after huduma imeenda vizuri, ako free, lakini mimi sifanyi kwa biashara. Yeah.
Unajua ukitaja Mungu wachawi hawafurahii. Sasa labda wale watu ambao mlifanya nao kazi kitambo, labda wanaona kwamba unawasaliti ama vipi? Washai kupigia simu kukuona?
Nilikuwa na grupu ya watu saba wakachomwa, nikabaki peke yangu. So ile namba yenye ilikuwa close to me ilichomwa, nikabaki ni mimi nilitoroka sasa, na sijawahi pata mwenye anajaribu kunifuatilia, manake Mungu akishakaa ndani yako ile roho ya uchawi ama spirit unakuwa disconnected, so hata wakijaribu kunitafuta wanipati. So saizi mimi niko safe, nasukuma tu injili mbele isonge kusonga.
Yeah, so thank you so much guys for watching. If you're not following this channel, please ensure that you click that subscribe button right away. And also follow us on all social media handles, including X, TikTok, Facebook. We are everywhere at Pashwa TV. See you on the next one. Bye-bye.